Tunapoendelea sasa na somo hili ya Ufunuo, tunataka kwanza kuzingatia na kurudia tena kusema kwamba kuna umuhimu wa kufanya exegesis nzuri, yani kuangalia nini ambacho kimeandikwa. Kazi ya kwanza ni kujaribu kugundua kusudi ya mwandishi, yani kusudi aliyokuwa nayo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini aliandika kitabu cha Ufunuo? Kuna ujumbe gani ambayo anapenda kupatia makanisa wa Asia ndogo? Lazima tutegemea kwamba wao walipopewa hiyo barua waliweza kuelewa na waliweza kufahamu rejea zake zote zile ambazo walizitumia. Bila shaka ilikuwa ni maneno, ni lugha ambayo ilitumika na wale wapokeaji. Ufunuo pia ni kitabu kinachotabiri. Kwa hiyo inaweza ikawa na maana ya pili ambayo imepewa na Roho Mtakatifu, ambayo sio rahisi sana kuelewa. Hata Yohana na yale makanisa inawezekana yalipata shida na machache katika kitabu hiki, kwa sababu kuna mengine ambayo yalikuwa yakihusu mambo ya mwisho. Kuna vita vya mbinguni vinafanyika, kuna mambo mbalimbali ambayo hata wao inawezekana ikawa vigumu kidogo kuelewa na kutambua, lakini kwa sehemu kubwa nadhani waliweza kuelewa lugha aliyokuwa akitumia, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambayo wamekizoea. Nafikiri kama umewahi kutembelea kanisa lingine au kikundi kingine cha Wakristo ambayo tuseme kiko mbali kidogo kitabia na kikundi chako, ukihudhuria ibada unaweza ukaona kuna mambo mengi ambayo huyaelewi. Mimi kwa mfano niliwahi kutembelea kanisa moja Kikatholiki, na kwa vile sijahudhuria sana, kwa vile sijahudhuria sana katika ibada za kanisa hiyo, kuna mengi ambayo yaliniacha hoi. Si mbaya, isipokuwa sijazoea. Na kwa hivyo mimi sikutambua. Wengine wote walijua ibada jinsi inavyokwenda na walielewa kila kitu. Mimi kwa vile nilikuwa mgeni kidogo nilipata kazi, ilibidi niangalie, nichunguze kwa wengine, nijifunze kitu kipya kusudi niweze kuwemo katika hiyo ibada. Na hata tunaposoma vitabu na tunapopambana na lugha nyingine au tabia nyingine ya waandishi, kuna zoezi ya kufanya kabla tunakuwa yani kabla tunatulia ndani ya hiyo hali na kuweza kuifaidi. Lakini tunapokwenda kuangalia, nilisema kwamba umuhimu wa exegesis, na exegesis inahusika na ujumbe unayoweza kueleweka, sio yale mafumbo na yale ambayo yamefichika. Exegesis haiwezi kuyagusa kwa sababu exegesis inaweza kuonyesha tu yale yaliyoandikwa. Kwa hiyo hapa hatutapata msaada katika exegesis, isipokuwa tutaweza kupata msaada kwa jinsi ya kusema kwamba inasema hivi, haisemi kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo kwa njia hiyo exegesis itaweza kutusaidia kuweka Ufunuo na kulinganisha na vitabu vingine vya Agano Jipya, yani kuweka mafundisho yale sambamba na vitabu vingine vilivyokuwa vikiandikwa na ambayo tunavyo katika Agano Jipya si vizuri sana, kwa sababu hatujui kama Yohana alikuwa na hivyo vitabu kama rejea wakati anapoandika, hatujui. Inawezekana ikatusaidia kwa kuona mtindo au mwelekeo, lakini sio kwamba okay, na Paulo pia aliandika juu ya hiyo, na hapa Yohana ni kama ana copy Paulo au anatumia lugha ambayo tumeiona sehemu nyingine. Hatuwezi tukafanya hivi kwa sababu hatujui kama Yohana alikuwa navyo hivi vitabu vya Agano Jipya. Agano la Kale alikuwa navyo kwa sababu yeye ni Myahudi, kwa hiyo amekulia katika utamaduni wa Kiyahudi, kwa hiyo Agano la Kale anakifahamu. Kwa hiyo tunapojaribu kuelewa Ufunuo wa Yohana, tunahitaji kuangalia ndani ya Ufunuo wa Yohana. Kama tutaweza kufunuliwa kitu, kama tutaweza kuelewa kitu kingine hata kati ya hizi ambayo tunaita ni kama siri, bado tunahitaji kuangalia ndani ya hiyo kitabu. Alafu Mifano na picha zinazotolewa pia ni tatizo lingine, kwa sababu bila shaka lugha inayotumika tumeiona katika Agano la Kale, na bila shaka anatumia hiyo kwa sababu hiyo ni rejea ambayo watu wapokeaji wanazifahamu. Kwa hiyo hiyo si ngumu, lakini anaweka mambo mengine. Na sasa hivi kumbuka kwamba tunaongea tu lugha, hatuongei juu ya ujumbe wenyewe sasa hivi, isipokuwa ni lugha inayotumika. Mimi ninafahamu labda hata wewe unaweza ukaona kwamba kuna wakati mwingine unapofika kanisani, mtu anapoanza kuhubiri ni kama lugha yake inabadilika, anapata lugha ya kuhubiri. Na mimi ninafahamu wahubiri ambaye ukikaa nao mnaongea hivi ni mtu mmoja, anapoingia pale mbele anaanza kuhubiri ni kama anabadilika na kuwa kitu kingine kabisa. Na kwa hiyo sasa hivi tunaongea lugha, hatuongei ule ujumbe. Ni kitu ambayo kilitumika wakati ule na ilitumika katika Ufunuo wa Yohana, lakini sio kwamba mambo ya ujumbe tutakwenda kuangalia huko mbele kidogo. Na nakumbuka nilitangulia kusema kwamba inategemeana sana. Kwa mfano kama unaandika barua ya kiofisi au barua ambayo inaenda kwa rafiki, lugha inakuwa ni aina mbalimbali. Na ndio hapa tunapambana nayo, si lugha ya kuongea mitaani, si lugha ya kawaida, na imekuwa ni lugha maalum ambayo inatumika katika maandiko kama hayo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja wapo ambayo tunahitaji kuiangalia hapo. Kitu ambayo tunaweza tukaona tunapoangalia picha na mifano na wanyama, tuseme hiyo hayo na viumbe mbalimbali, baadhi yake tunaweza tukatambua katika Agano la Kale, na pia maana yake inaonekana kwamba inalingana na jinsi tulivyoelewa maana yake katika Agano la Kale. Kwa mfano kuna sehemu inaandikwa juu ya mnyama anayetoka baharini. Maana yake ni kwamba utakuja utawala fulani, sio mtu, ni nchi. Na hiyo ni jinsi ya lugha inavyo, si kwamba tutegemea kwamba kuna mnyama atatoka baharini, isipokuwa ni taifa ambayo itakuja kuvamia. Mifano mingine yanapishana. Unajua katika Agano la Kale tunasoma juu ya simba wa Yuda. Hapa anageuka kuwa mwanakondoo. Na kuna mwanamke anayeongelewa katika sura ya 12, anasimamia kitu kizuri, lakini mwanamke anayeongelewa katika sura ya 17 ni mbaya. Sasa kuna mabadiliko fulani na kuna mambo fulani ambayo tunahitaji kujaribu kuelewa. Na ninachojaribu kusema hapa, unajua tunaposoma kitabu cha Ufunuo, na narudia kuwakumbusha kwamba hapa hatusomi kitabu cha Ufunuo. Sasa hivi tunasoma namna ya kusoma kitabu cha Ufunuo. Tutakapokwenda kusoma yenyewe kama kozi ya Ufunuo, hapo tunakwenda kuangalia maandiko yenyewe na kujaribu kuangalia zaidi jinsi tutakavyoyaelewa. Unapopitia hiyo somo ya exegesis, saa nyingine utasema lakini mbona nasema hivi lakini sipati kitu. Hapo unapata vifaa. Kozi yenyewe ya Ufunuo ni baadaye. Kuna baadhi ya mifano yanapewa tafsiri yake katika maandishi yenyewe. Kwa sababu kwa mfano vinara vya taa saba ambayo tunaisoma katika sura ya kwanza ni kanisa. Joka wa sura ya 12 ni Ibilisi. Kwa hiyo Yohana anapotupa tafsiri ya kiumbe fulani au kitu fulani, inakuwa ni msingi wa tafsiri yetu ambayo tunasema okay, kama ni hivyo basi hii tumeelewa. Ametuambia kwamba joka wa pale sura ya 12 ni Ibilisi. Kwa hiyo hapo tunaweza tukapata rejea ya huyu joka. Vinara vya taa saba tunajua kwamba ni inasimamia makanisa. Na tunahitaji kufahamu kwamba picha hizo ni kinatuelekeza katika kupata ufahamu wa kiujumla wa kitabu. Kuna picha ambayo zinatumika kwa kuongeza uzito wa ujumbe na tunahitaji kuzitumia kama hivyo. Hatuhitaji Kufikiria kwamba kinachoelezwa ni moja kwa moja kama inavyoelezwa. Isipokuwa fumbo mara nyingi ni katika kueleza kitu fulani na kwa kutuelekeza katika point fulani, na hiyo inakuwa uelewa wetu wa kusudi ya mwandishi. Unaona? Kwa hiyo anaposema kwa mfano simba, inawezekana sio simba kama yule mnyama unayemjua. Inawezekana tunahitaji kufikiria simba anasimamia kitu gani? Labda anasimamia ufalme, labda anasimamia nguvu, labda anasimamia ujasiri. Sasa mambo kama haya yanaweza yakatuelekeza katika kufahamu kitu fulani, lakini yeye kwa sababu anaongea na watu ambayo wanajua wakipata hiyo neno tayari wameshajua maana ya mambo mbali mbali ambayo yanahusika na neno hili. Hapo kwao ilikuwa ni rahisi kuliko kufafanua kwa masaa mawili. Yeye anasema hiki na wao wanaposikia hiki wanajua. Okay? Kwa hiyo hiyo inaweza ikatusaidia tunaposoma. Na Ufunuo sio kitabu ambayo inaeleza jinsi itakavyokuwa siku za mwisho kwa mpango wa A mpaka Z. Inayo kusudi nyingine. Ujumbe mkuu wa Ufunuo ni kwamba kuonyesha Mungu ana control, anatawala na hakuna kitakachomshitua. Sio kitu ambaye yeye hajui ambayo inatokea katika historia. Yeye anajua mpaka siku ya mwisho nini kitakachotokea. Na tunaweza tukajifunza pia kwamba yeye atakuja kuokoa walio wake na kuhukumu wale wengine. Na hiyo ni ujumbe ambayo tunaipata sana katika Ufunuo wa Yohana.